Ya KAKAMEGA anauguza majeraha mabaya usoni baada ya kupigwa na mumewe usiku wa kuamkia leo baada ya kukaidi amri ya mumewe na kwenda kuona kipindi maarufu cha MARIA kwa jirani. Lilian Chebure mwenye umri wa miaka 26 alilazimika kukesha kwenye kibaridi jana usiku baada ya mgogoro huo. Kulingana na mwathiriwa, ilikuwa ni zamu ya mumewe kulala aliko mke wake wa pili, lakini kwa ghadhabu yake.
Sasa vile nilipatia maji akaoga, akasema anaenda. Sasa kwenda nikadhani ameenda, kumbe amezunguka nyumba ya nyumba, na mimi niko kwa jirani naona MARIA.
Na sasa safari yake kuenda kuona kipindi hicho ikamzalia maafa.
Sasa kurudi tu ati hodi, nikasema kwani leo nini mbaya hujaenda huko? Ndio kwanza kunipiga. Unatoka wapi saa 3 hii? Unatoka wapi saa 3 hii? Nikamwambia nimekuwa kwa jirani nikiona MARIA na watoto wa mwenzangu. Ndio hiyo sasa kunipiga, kunipiga, kunisukuma nje.
Lakini chanzo hasa cha usia huu ulikuwa upi?
Ilikuwa Januari, bwana wangu akachukua bibi kutoka kwa land tu hapo penye nilikuwa naishi. Akamchukua akampeleka Matungu. Kuongea kwangu nilikuwa naongea, ananipiga kila siku, ananipiga kila siku, ananipiga. Kimuulizako ni nini, anakuambia nimeshaamua. Ndio hiyo tumeishi, tumeishi, tumeishi. Kuna madam alikuja kunichukua penye nilikuwa naishi kwa land, akanileta hapa.
Imekuwa ni mwaka wa machungu kwa Lilian tangia Januari, akipitia dhuluma kama hii, usalama wake ukiwa hatarini.
Tumeishi kwa land hivyo, anaingia kwa hiyo nyumba ya huyo mama, anaingia kwangu. Sasa kwangu naye sikuwa nalala, nilikuwa natoka tu nje kusikiliza wanafanya nini. Sasa kila siku hivyo tu hivyo tu, ananipiga, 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 na huyo mwanamke anacheka, anasema sijapigwa. Nimeishi tu hivyo, nimeishi tu hivyo. Ndio hii sasa tumekuja hapa kuishi tena. Hiyo msukosuko tu tena bado iko iko tu. Bwana analalanga hapa siku moja, nalala huko siku moja. Ni kupigwa. Ukienda kwa jirani ati umeenda kufanya huko nini? Ukienda kuochi MARIA ati umechelewa kwa nyumba, umekuwa na mabwana.
Hii siyo mara ya kwanza kwa tukio kama hili kufanyika, kwani Lilian aliwahi tafuta suluhu kwa chifu eneo hilo na sasa mambo yamezidi unga.
Aliniwahi nipiga hii macho, damu ikatiririka ndani. Kaenda mama mwingine aka hapo ng'ambo, mama yangu pamoja na mama yangu akanitibu, akanipeleka Mayoni dispensary.
Huwa nasikianga tu wakikombana wakikombana, lakini sielewangi ni nini. Sasa leo ndio nimeona, nimeelewa chanzo ya maneno ati inakuanga ati kuona TV. TV ndio nilifanya bwana akaumiza hivi mke wake. Nilikuwa usiku. Hata vile alipiga nduru, hakuna mwenye alimwamka kwenda kuwaokoa.
Ni jambo ambalo limemfanya kuingiwa baridi na hata kuwa vigumu kwake kuripoti kisa hiki, kwani huenda ndoa yake ikasambaratika.
Sasa nilikuwa nawaza niache watoto niende kazi ama niende wapi? Juu mama yangu ndiye ako tu, baba alikufa. Nimehofia kwenda kwa sub chief kwa sababu watoto wangu wangali. Sasa nikamwambia tu ifika asubuhi unipee pesa niende nitibiwe. Hakumaliza akanipea. Ameniambia siwezi kupea.
Mara unaweza amka unamkuta huyu msichana macho imefura. Ukimuuliza naye ni mvumilivu, anasema tu nilichapwa tu na ameenda soko. Hivyo tu.
Masaibu ya Lilian ni masaibu ya wengi ambao hupitia machungu ya dhuluma za kijinsia na kulazimika kuyafumbia macho kwa usalama wa ndoa zao. Taita Souma, Runinga ya Shahidi, KAKAMEGA.